Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni CEO wa kampuni ya Mbembe Film. Niko na mwenzangu.
Penina Godfrey ni msanii kutoka kampuni ya Mbembe Film.
Tutoe shukrani za dhati kwa mashabiki zangu kwa mapokezi mazuri ya tamthilia yetu pendwa kabisa ya Penzi la Jini. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Na vile vile naweza kukaribisha kwa wote ambao mnatamani kutangaza biashara zenu kupitia kampuni yetu, kupitia channel yetu ya YouTube. Tunawakaribisha sana wote, biashara yoyote ile unaweza kutucheki kupitia namba.
06 23 60 41 78. Asante sana.
Asanteni sana, tunawapenda.
Mm, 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 mm. Swali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini.
Asmit mwanangu, naomba leo niambie ukweli mwanangu. Nataka nifahamu kila kitu. Naomba usinifiche kilichoendelea ndani ya nafsi yako wewe na hii nyumba. Sifahamu na sijui chochote, lakini ndani ya nafsi yangu nasumbuka sana, na naomba uniambie ukweli. Usiponiambia ukweli mwanangu, utakwenda kuchukua vilago vyangu ndani, mimi naondoka.
Lakini mama, kwani unafika kote huko mamangu? Na nilishakwambia tutakaa tuzungumza mama.
Asmet, imeshakuwa sasa mimi ni mtoto eh? Nishakuwa mtoto wa kuku. Anapozaliwa ushawahi kumwona anabebwa na mama yake. Anapolia kila siku anambia nitakubeba, nitakubeba mpaka anakuwa. Sasa wewe unataka kuniletea hiyo storia. Mimi nakwambia, nakuomba uniambie ukweli. Usiponiambia ukweli, nitanyanyuka mwenyewe na miguu yangu na kwenda kuchukua kilicho changu, na huu mlango ndipo nilipopitia, si ndio? Na ndio nitakaotokea na ndio nitakaoondokea. Ushanielewa vizuri eh?
Oh, jini,
Sawa mama, nitakwambia ukweli.
Niambie mwanangu,
oh, jini, penzi la jini,
mbona uzungumzi?
Mama, ukweli upo hivi.
Asmet, Asmet, Asmet mwanangu, Asmet mwanangu, baba, baba, Asmet, Masanja, Asmet, uchungu, uchungu, Asmet, Mbembe na Asmet mwanangu.
kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazingzong mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada, naogopa.
Sasa umeona mama kana anafanya tabia na mwanae. Vikao vingi aongei, ajieleze la nini? Kama Smith vile vile.
Eti hapa aongee, sikia, mwambie aongee
Sasa hapa tutamwambiaje?
au
Anaonekana ana huzuni, anahuzunika.
mwambie ajieleze au tumwimbie nyimbo.
Kajimbo gani sasa katamu kwa kumfariji?
Ajieleze tu, kuna nyimbo jieleze, ile nyimbo mmoja chekechea ile, alafu mnazunguka mnamwimbia.
Ya chekechea ile. Usi twende kazi.
Twende zetu
Anzisha gospel. Inaonekana walikuwa kilanja.
sana.
Twende.
Jieleze, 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 utajieleza mama.
Jieleze, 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 ushajieleza mama.
Mwanangu, hivi mimi ninapopata shida amuoni? Amnioni hata huruma wanangu eh?
Huruma ipo, tunaona huruma.
Hivi mnafahamu kilichotokea jana?
Haku
Tulisikia sikia tu.
tusikia makelele.
Makelele tu. Yes, yeah.
Wanaita ita, sema sisi wenzao tunaga shobo tu kuingilia ingilia ugomvi wa ndugu sisi.
Tulikuwa tumebaa tu.
Tumevaa zetu tumelala.
Tukajua baba mama unampiga mwanao.
Nampiga mwanao, kwa nini situingilie?
Analikanda.
Tukaamua sisi tukomae zetu, tutapata taarifa asubuhi.
Alizimia. Oh.
Jini ana roho mbaya.
Sana. Sasa hapo
Roho mbaya yake haijengi. Sasa bwana yake anamzimishaje?
sasa hapo eti hapo mama namuona kabisa anatukombizi sisi tumwambie kile kinachoendelea. Haya, huyo bwana yake tu kazimishwa. Sisi
Na bwanake pale kampiga nyuguju, yani kazima. Sasa ndo sisi tunalopoka.
Tunaropoka.
Sio bwanake, sio nani zake, sio ndugu zake.
Ah. Sio ndugu yake.
Mzee hiyo RIP hiyo.
Hiyo ni rest in peace.
Hiyo rest in peace.
Yaani asubuhi ni tumpeleke bwana huyu.
Wanangu, si nimekuambia nitakupeni mnachokihitaji. Pesa nitawapeni, pesa.
Ah, we.
Eh?
Uchungu. Ah, we bora tukomae mwanangu.
Hiyo mama, hiyo ngumu hiyo.
Hiyo ngumu.
Ila tunataka lakini la.
Sasa unaweza ukapewa pesa sawa uchungu. Unaweza ukapewa pesa alafu kesho kaamka marehemu. Asio pesa unaweza kutumia kaburini mzee wangu.
Anatumia yeye tena.
So yeye hiyo hela hamna inaweza kutumika kusafirisha tu miili yetu kwenda huko kijijini huko. Sasa wewe si bora tujichange tu wenyewe na hela zao afu hela zetu tule wenyewe bwana.
Kama nazo hela hizo atupe tu.
Atupe tule afu sisi tutajua tutafanyaje. Hata siku ya msiba wetu sasa sija akatoa rambi rambi aji tutasema hiyo ashatoa kitambo au tukopeshe.
Tutasema.
Sikiliza Mbembe.
Naam.
Uchungu mwanangu. Hebu niambie.
Da, Mbembe. Mi bwana mwenzio kiume, kuna ubinadamu kidogo naniingia.
Ah, pacha. Pacha utauponza pacha.
Hapana. Unajua nini Mbembe?
Kweli.
Sisi uje binadamu, sawa? Vuta picha. Ivute picha. Zoom. Mamako. Alafu wewe ndo mtoto. Si ndio? Wewe umezimia. Mama anakuja kuniuliza mimi kuhusu wewe Mbembe, si ndio? Alafu mimi nishindwe kusema, utajisikiaje?
Nipe kwanza hiyo picha nivute hiyo picha.
Ha? Wewe mwanangu akili yako mbona kama haina akili?
Ah, wewe ndio unapoelekea hapa nataka kuponza uniingize na mimi kwenye matatizo. Nishakustukia mzee.
Mbembe.
Acha.
Ina maana kumbe kuna kitu ambacho mnachokifahamu vizuri tu. Uzito uko wapi wanangu?
Mama, sikiliza.
Ndio mwanangu.
Mimi kama mimi. Mimi msema kweli. Nitakupa ukweli wote A mpaka Z, utaujua tu.
Sawa sawa.
Nyamaza.
Sawa.
Kwa hiyo mama, lakini sitokwambia leo. Ngoja nijipange nije nikwambie ukweli. Nakupa ukweli wote, yani wote, sikufichi hata neno hilo moja. Nakupa ukweli wote. Naenda kujipanga. Naongea ukweli wote. Yaani ukweli wote lazima nikupe.
Mbona nalia pacha? Au nijiandae na msiba?
Mimi shujaa.
Kweli?
Mimi shujaa.
Ah. Pacha nitakumisi pacha.
Shujaa mama. Sawa.
Kuishi peke yangu sijui kama nitaweza.
Kesho true is open.
Mimi nitakumisi.
Ukweli wote utakuwa open. Oya.
Ongea na ndugu zako rambi rambi nikusanye mimi pacha.
Sawa mwanangu.
Nakupa ukweli. Kama naona kinyesi.
Ndio wanaume wanavyostahili wawe. Ah.
Zenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba watoto, mara purukushani ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kiisha kile kinakuja
Penina, hivi unataka niishi maisha gani? Hivi unataka nifanye nini ili ulizike? Nifanye kitu gani kwa ukete faraja uweze kuniacha katika hali ya uhuru? Penina, kwa nini hupendi nipatane na ndugu zangu? Kwa nini hupendi niishi na ndugu zangu kwa amani ndani ya hii nyumba? Hakika inaniumiza sana. Labda nikwambie kitu tena, nisikize kwa makini sana. Binafsi nimechoka. Nimechoka kuendelea kuishi katika hii nyumba na hivi viroja vyako unavyoniletea. Mimi Hasmid, nikiwa na akili zangu timamu, kuanzia hivi sasa siwezi kuishi katika nyumba yako.
Kwa sababu gani?
Sidhani kama hujui sababu. Labda nikuulize kitu. Kwa nini umeamua kumtoa binamu yangu Asma katika hii nyumba?
Oh. Huyo sio binamu yako, huyo ni mwanamke wako. Kwa hiyo lugha nzuri sema kwa nini umemfukuza mwanamke wangu nyumbani kwako?
Penina, Narudia kusema tena kuwa unanikosea sana. Unanikosea sana tena sana. Hivi ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea wewe mpaka leo unafikia kuninyima uhuru mimi kuishi na ndugu zangu katika nyumba? Kila ndugu yangu anayekuja humo ndani lazima uanze kumletea viroja, lazima uwe na mashaka naye tu. Hatimaye leo imefika mwisho. Kuanzia hivi sasa mimi Hasmit nikiwa na akili zangu timamu natoka ndani ya hii nyumba,
Sikiliza nikwambie, huwezi kuondoka kwenye hii nyumba.
natoka.
Narudia tena, huwezi kuondoka kwenye hii nyumba.
Penina.
Ndani sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba watoto. Mara purukushani ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazingzo mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada na
Ah. Wewe ni pacha au umevaa nguo za pacha afu wewe ni jini? Alafu hapo ni sura ya pacha alafu sio pacha. Eh? Kwa mkweli. Ah, jini kwa mkweli bwana. Sasa unatumiaje sura za watu? Ah. Pacha. Pacha. Uko serious huyo? Wewe nani mzee? Kama wewe ni pacha njoo. Kama wewe ni pacha njoo. Wanatoa kodi tofauti mzee. Ah, pacha, sawa. Eh. Ah ah. Bado sikuamini. Ha? Kama wewe ni pacha, naomba nikuguse. Ah, naumia ni pacha bwana. Sasa vipi mzee? Mbona umekaa kaa kivitisho vitisho? Hmm? Wewe nguo zako hizo umevaa kipemba moja kwa moja, nikaogopa nikajua ili kama sio jini la baharini limevaa sura ya pacha. Nikajua leo sijui napitia njia gani leo. Ningepaa, nikawa naangalia hapa sijui ningekuwa sisimizi sasa hivi. Nilikuwa naomba Mungu afanye mimi niwataki kipepeo mwanangu au mbu niondoke zangu huko ndani. Vipi mzee, mbona kodi kama hivi mzee wangu vipi?
Sikiliza mzee, kama nilivyokuambia, mimi nimerisishwa na babu. Nimelisi kila kitu kutoka kwa babu. Sawa. Mwanzo kabisa nilianza kulisi kofia, nikaanza kuvaa kukuonyesha eti kofia, koti.
Mm.
Sawa. Kutoka kwenye koti leo nimemaliza ukurasa, nimevaa na ule kikoi cha babu.
Mm. Mm.
Sawa. Na nakaa pozi lake kama hili. Hili ndo pozi lake alikuwa anapenda kukaa.
Mm. Wewe pacha, nitakupiga.
Sawa.
Unanidanganya sana.
Na kudanganya ndo naendelea kukwambia mzee. Kitu ambacho usichokijua wewe, mimi kila siku nakwambia swala moja tatizo mwanangu unielewi bobu, sikia. Sawa. Mimi babu yangu kama nilivyokuambiaga alikuwa anafuga majini. Sasa yale majini mimi nilikuwa nacheza nayo sana utotoni. Watu walikuwa wanaona wakiniona nacheza peke yangu kibaba kimamama. Mbona mtu acheza peke yake akawajua dishi mimi limeyumba. Walikuwa wanamlaumu mama.
Mm. Mm.
Umeza katoto gani katoto kachizi kataila. Kumbe mimi nacheza na vijini.
Mm.
Mimi majini nishapiga sana utotoni.
We. We. Hivi pacha, utaacha kunidanganya lini mzee wangu?
Sasa nisikize kwamba kitu kimoja.
Mm.
Huyu jini usione kwa sababu kwamba siwezi kumpiga. Na uwezo.
Mm.
Mimi nikinga naye ngumi namtandika vizuri yule.
We pacha.
Napiga yule. Sema sasa unajua kwa nini mpaka sijaamua kukingana naye ngumi?
We. Mm.
Kwa sababu moja, nawaza. Mimi yule nikimbonda na mbonda kweli ujue.
Mm. Mm.
Ni hasira zangu mbaya. Sasa na wale wadudu wangu wakinijia kichwani, we napiga mimi wewe unione hivi hivi.
Mm. Ah. Mungu wangu.
Sasa siku nitakuja nimpige yule, akakasirika akatele tabia. Sitaki.
Chezeni na nyie, mnapiga piga zenu kupiga piga tu. Akasusa akaondoka na nyumba yake. Tutaka wapi?
Tunateseka.
Mtanilaumu kila siku, mchungu umeataka, sitaki.
Sikia, mimi nakushauri. Hapo ulivyoona ujasiri. Ujasiri wako natengeneza na kitu. Tukapige.
Mbona kama naijua hii?
Au hujui mpya.
Hiyo mpya hivi?
Hii mpya kabisa hii. Tukavutie huko kwa masela. Tunaenda kununua kitu, mimi najua anapouza, tunajibandika sehemu, tunapiga vitu vyetu, tukija hapo na akili nyingine ni
Vipigo tu.
vipigo tu. Ukichanganya na uchawi wako kidogo, jini anakimbia mwenyewe, anasarenda, anaacha nyumba, Asmita anabaki na binamu yake anaoana, mama anabaki anakuwa mama mkwe, na mimi hapa nikitaka kumuibia Asmiti, safi, mimi si ndo mkubwa.
Basi sikia, tusibwate sana, tufanye vitendo.
Vitendo.
Sasa sikia, mimi mwanangu nikivuta bange mimi najijua.
We ushawahi kuvuta? Asema kama mwewe mwanangu, mimi sitaki marafiki wavuta bangi mzee.
Kwa sikia, tunapoenda kuvuta bange tusivutie kule kwa wale washikaji masela, wauni, majita, kwa sababu wale ukivuta tu umeanza kikiwa cha mwisho wazee wa kina Black wale sasa watu wazuri kabisa.
Kuna black. Kuna black. Kweli eh?
Kugongea bange yenyewe 300 unagongewa hapo hapo.
Safi. Wewe mwanangu, mbona unajua hadi bei? Wewe msela, hebu twende serikalini pale kituo cha polisi pale ukathibitishe kwamba bei bangi ya bei ni 300.
Twende.
Mara purukushani ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea.
Oya pacha, niwashie basi mwanangu na mimi nipige kitu.
Sasa sikia mwanangu. Hapa ninavyokuwekea hivi wewe unakuwa unavuta. Yaani unavutia kwa ndani ile kule.
Asa wewe sikia, puliza huko mimi ni idaki kwa huko.
Mzee sipulizi. Yaani nikikuwekea unavutia huku. Mwanangu hujasikia
Asa wewe mpuzi nini mwanangu? Asa mimi moto nakujaje kwangu? Puliza basi.
wewe hujasikia maelekezo wakati tunaelekeza pale wakati kuwasha.
Ah, washa basi.
Avuta.
Sukuma.
Vuta. Vuta sigara yake.
Oh, jini, penzi la jini, oh.
Pacha. Yaani hapa akili yangu inanituma nianze kuwa na marasta. Yaani kile ninavyoingia kwenye kichwa inanituma nianze kufuga rasta, sasa hivi ningekuwa naziachia hivi. Zinakutana na moshi. Safi. Ah, pacha, pacha. Hivi unavutaka saa ngapi pacha? Mbona unaijulia sana pacha? Oya pacha. Ah, uko busy mwanangu. Pacha yuko busy anakula vitu vyake vya chuga. Sasa mimi kule chuga kule. Kule chuga unasema wanapaita unga limited. Unga limited kwa Morombo, usa usa kule. Matejo. Sisi tulikuwa tunapiga hivi vitu zamani. Kaingia kingi.
Kuna goma moja hivi anakuambia kasifia chuchu mshikaji huyu akwambia chuchu chuchu cons chibongena chuchu cons atakuwa kabusi huyo.
Oyo. Oyo. Sasa sikia mwanangu,
Yeah.
hiyo ngoma kali sawa, lakini huyo mshikaji ana ngoma yake nyingine mimi ndo naipenda zaidi ile. Hiyo ngoma anamwimbia waifu. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa na waifu wangu naye alikuwa na tabia zile zile.
Yeah.
Oh, mke wangu huyo, mama watoto huyo. Oh, mke wangu huyo, mama watoto huyo.
Ah. Sikia. Hiyo hapo haimbi hivyo. Wewe hapo unapotea kwenye vocal, unatoka kwenye line, si unajua? Ya mshikaji anakwambiaje? Ujinga wa mke wangu ukimpamba na tunza kweli, kauza friji langu weka kwa utamu wa kisikeli watu oyo, weka kidole kipepeo una na pepeo.
Yo. Wasa. Ehe. Oyo oyo oyo. Hao watu wako wapi?
Ah, yani hiyo kwenye feeling mfano unakuwa yani hapo je nishatoka, inawezekana kwa South.
Ah.
Yeah, yani nishatoka. Yani
Kwa hiyo nataka kuniambia na huyu mshikaji mwenyewe nyimbo tulizoimba hapo sasa hivi naye toka anatumia ndio maana anapata maakili ya kuimba haraka haraka.
ah, huyo mwana huyo. Ah, hapo shahidi sina, unajua sina.
Hauna eh? Ningekuchoma mpuzi wewe. Na yule ni dunga mawe, angalia sura yake yule jamaa ana roho mbaya unaambiwa.
Ah, sasa kama ule dungamai tishia watoto afu mimi mtu mzima, afu mimi mwenyewe baridi.
Ah. Pacha.
Mimi si sela.
Pacha sikia sasa mwanangu.
Oya teranga.
Hapo ushapiga vitu vyako au sio?
Yeah.
Ukifika pale mwanangu wewe si ndio umesema na mizimu? Katafute uhuru mwanangu pale.
Sikia hapa yenyewe kama nilivyokuambia na narudia. Hapa jini mwenyewe aleti mapepe. Yaani hapa sio nitumie uchawi. Hapa mimi nikifika gange, atusheki na kamu.
Sawa.
Hujui hiyo.
Kanani yako?
Kanani.
Pacha.
Ah, pacha nakijua hadi cha mwisho hicho na mimi ninacho hicho.
Hiki kinaitwa ukucha, hiki kuna muda mwingine ule kama kimebaki hapa, si unajua? Unachukua na vijiti afu una balance.
Basi.
Ukisha balance hivi unakipigia kama hivi.
Ah, wakinaunguza mdomo pacha. Ah, kudadeki.
Hapa ukiungua ganzi, ushapata ganzi hapa bomu, usiwaze.
Haina noma, haina noma.
Sema hiki kishaisha cha unakidondosha namna afu unasigina.
Unasigina. Ah, pacha wewe.
Yaani kikisha hakikisha unasigina, si unajua jua.
Pacha wewe fundi pacha. Ah.
Yeah.
Pacha wewe kama mzee sana wewe pacha. Maana mzee sana mzee.
Hamna, yani hapa jicho lishakuwa nyanya tayari, sielewi.
Sasa pacha, navyokueleza. Ah.
Ah. Oa, banki au macho yangu naona.
Uzuri aje nikuta nacho. Macho yako yale yale ndo anapoongea baba.
Oa, vipi mlempo? Ishakuwa night kiza dark nene hii hapa, si unajua. Hii night mwanangu, hii night mode mwanangu, vipi? Achusi, chumba, piskali. Oa. Vipi mnakuja machokoroni afu usiku mwanangu ishakuwa night, mtu mdada wetu anakuja vipi tukubaki? Ujue sisi tukaba, tutakuja kubakwa.
Oya pacha, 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 pacha. Mwangalie vizuri usoni huyo ni shemeji yako bwana.
Nani?
Hebu angalia vizuri macho, alafu kaza macho vizuri, bangi itoke. Sawa, kwa sababu nilikwambia usivute sana mpaka ikutoe akili. Angalia mbele yako nani?
Ndio.
Angalia vizuri.
Hapa ndo anakuja, ni kama ile kuna jicho fulani ile.
Ah.
Unaona nile tapo kama ndoto nakuja napiga biru biru biru.
Biru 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 biru.
Ndo umemuona.
Asika mtu mjui sasa unamsahau utaenda kupambana naye vipi nyumbani?
Kwa hiyo nyinyi mnasikilizana sana, si ndio?
Nani anasikilizana? Kwa hiyo sisi hapa tuna redio, sisi redio. Kwa mimi redio huyu mtu au yeye redio mimi mtu namsikiliza yeye.
Kwa usimfokee.
Ah, vipi bwana nisifoke vipi kwa mimi redio mwanangu?
Wewe bangi bado unao kichwani.
Ah?
Shemeji, sio huku tumekuja ukojoa, pale tunajua tu DAWASCO ashakata maji yao.
Hapana, huo ndo uongo, mimi ndo sipendi bwana. Afu jini adanganywa na mdanganyo anajiongezea makosa bwana. Maji hapo kwenye tenki bwana nyumbani.
Mzee naongea na jini, acha ujinga. Wewe unajua kosa tulilofanya kwa kausha mzee.
Ah, tunajitetea. Sasa mbona hujaniambia kama tunataka tujitetee?
Umesikia shemeji? Maji yamekata chooni kule, tunajua vyo vitu tukikojoa harufu.
Hivyo hivyo.
Tukawa tutachafua sinki. Kwa hiyo tumekuja tumeshauriana, tumekuja huku kukojoa.
Alafu shemeji, yani kama alivyosema tu pacha, yani kama jinsi alivyokudanganya pacha ni hivyo hivyo.
Umeona? Mende ni kweli nimedanganya nini? Si tumekuja kukojoa.
Kukojoa ya bangi. Ah! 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 Oh, oh, pacha. Ah. Pacha. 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 Pacha usikie au? Pacha. Pacha. Unasikia kama mimi ninavyosikia nzi?
Kaondoka.
Unasema?
Kaondoka, kaenda.
Pacha. Pacha.
Ndani sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya namwota ye mama mi baba watoto. Mara purukushani ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazingzo mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazingzo mengi nayaona.